Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Myesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia, ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ndiyo leo, ni vyema sana kufuatilia vipindi vya nyuma na hiki ambacho kiko live leo, utabarikiwa sana. Leo tunajifunza kitabu cha Ufunuo sura ya 22. Kitabu hiki ni kitabu cha mwisho kabisa katika katiba mpya ya Yesu Kristo katika ufalme wa Mungu hapa duniani. Kwa yule aliyenifuatilia mwanzo wa kitabu hiki cha Agano Jipya, tumeanza salama, tumemaliza salama. Kumbuka neno la Mungu linapigwa vita sana, lakini sisi Mungu ametulinda, ametuepusha, ametusimamia, ametufanya tukimaliza kitabu hiki tukiwa na afya njema. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Ufunuo 22 mstari wa kwanza hadi 21 inasema, kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima wenye kung'aa kama bilauri, ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana-Kondoo. Katikati ya njia kuu yake na upande huu na upande huu na ule mto ulikuwa mti wa uzima uzao matunda aina 12 wenye kutoa matunda yake kila mwezi, na majani ya mti huo ni ya kuwaponya mataifa. Wala hapatakuwa na laana yoyote tena, na kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana-Kondoo kitakuwamo ndani yake, na watumwa wake watamtumikia. Nao watamwona uso wake, na jina lake litakuwa katika vipaji vya nyuso zao. Wala hapatakuwa na usiku tena, wala hawana haja ya taa wala ya nuru ya jua, kwa kuwa Bwana Mungu huwatia nuru, nao watatawala hata milele na milele. Kisha akaniambia, maneno haya ni amini na kweli, naye Bwana Mungu wa roho za manabii alimtuma malaika wake kuwaonyesha watumwa wake mambo ambayo hayana budi kuwako upesi. Na tazama, naja upesi. Heri yeye ayashikaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Nami Yohana ndimi niliyesikia na kuyaona mambo hayo. Na hapo nilipoyasikia na kuyaona, nalianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo. Naye akaniambia, angalia, usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wale wayashikao maneno ya kitabu hiki. Msujudie Mungu. Akaniambia, usiyatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia. Mwenye kuzurumu na azidi kuzurumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Tazama, naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake.
Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Na Roho na bibi harusi wasema njoo, naye asikiaye na aseme njoo, naye mwenye kiu na aje, na yeye atakaye na atwae maji ya uzima bure. Namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki, mtu yeyote akiyaongeza, Mungu atamwongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamwondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Yeye mwenyewe huyashuhudia haya, asema, naam, naja upesi. Amina. Na uje Bwana Yesu. Neema ya Bwana Yesu na iwe pamoja nanyi nyote. Amina. Nini fundisho hapa tunaposoma kitabu cha Ufunuo sura ya 22? Kitabu hiki kama nilivyotangulia ni kitabu cha mwisho kabisa katika Agano Jipya, ambalo ndilo katiba ya ufalme wa Mungu katika dunia hii, ambalo linatuelekeza ili tupate kuishi sawasawa na sheria ya Mungu. Maana agano la Mungu ni katiba ya ufalme wa Mungu, ni katiba ya serikali ya Yesu Kristo. Ufunuo sura 22, kurejea kwa mti wa uzima uliopotea katika bustani ya Edeni, kuthibitisha unabii wa Yesu kuhusu ufalme wake ujao katika ulimwengu mpya wenye amani ni ahadi ya kweli. Hakutakuwa na laana yoyote. Yesu Kristo ananena nasi mwenyewe kwamba mwenye kudhulumu na adhulumu sana, na mwenye kujitakasa na ajitakase sana. Yesu anakuja upesi kama mwivi kuliiba kanisa lake kwa ajili ya unyakuo. Lakini mwenye kuhitaji maji ya uzima na achote maji bure ya uzima, maana mto wa uzima upo na unatiririsha maji yake. Na mto wa uzima ni neno la uzima la Yesu katika injili zake. Hivyo tunaposoma neno hili linatukazisha na kutukumbusha tukaze mwendo, tusiache kuchota maji ambalo ni neno la uzima. Wewe mpendwa ambaye ni mvivu kujifunza neno la Mungu, hasa Agano Jipya ambalo ni neno lenye uzima, ni wakati wa kumuomba Mungu, wa kumuomba Yesu Kristo akutie nguvu, ukeshe, uwe kama wale wanamwali watano wenye busara waliowasha taa zao muda wote, na alipokuja bwana harusi wakawa wako tayari kumlaki. Usiwe kama wana wale wapumbavu watano waliozimisha taa zao, na alipokuja bwana harusi wakakutwa mafuta hayawatoshi. Nyakati tulizo nazo ni za lala salama, maana kama ni matetemeko yametokea, kama ni upendo umeshapoa, kama ni watu kupenda fedha tumeshaona watu wamependa fedha mpaka wachungaji, watumishi wa Mungu. Nyakati tulizo nazo tunaonekana kama tamasha ambao tunahubiri injili ya Yesu, tunaonekana kama tumechanganyikiwa, lakini nyakati tulizo nazo ni nyakati za lala salama, za ujilio. Tunashauriwa tukeshe, tukiomba, tukeshe, tukisali, tukeshe, tukijifunza neno la Mungu, maana neno la Mungu limepelekwa popote pale, paka kwenye mitandao, paka kwenye simu zetu, kila sehemu. Yesu atakapokuja hakuna mtu atakayesema kisingizio, sikusikia neno lake, sikusikia kitu chochote. Wahubiri mpaka sasa hivi amenyanyua kila pande, amepeleka kwenye YouTube, amepeleka kwenye Facebook, amepeleka kwenye TikTok, amepeleka kwenye kila nyanja, sehemu ambazo mzoga wa shetani ulikuwa umewekwa kuwapoteza wana wa Mungu kwa michezo ya ngono, kwa michezo ya katuni na michezo isiyokuwa na uzima wa milele. Asanteni sana. Ombi.
Ee Yesu Kristo, msaada wa wanyonge, tusaidie watu wako wote ulimwenguni, tupate kuwa miliki ya ufalme wako kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Amina. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.